Naitwa Selemani Ali Mgoto, mkazi wa Mlandizi Kati, kata ya Janga.
Tatizo gani limekusibu?
Nimepata matatizo, nilianza na matatizo la malaria, nilipimwa malaria, ikagundulika kuwa na vimelea vya malaria wadudu 9. Kwa bahati mbaya nilipomeza dawa za malaria aina Fansidar, nikapata allergy ya mwili mzima. Ilikuwa mwaka 1912, 2012 mwezi wa 8.
Labda endelee.
Hali ile ilinisumbua na nikalazwa kituo cha afya Mlandizi. Ikaonekana zile dawa zimeniletea afya ndani ya mwili. Hali ikawa mbaya sana, nikalazwa kituo cha afya cha zahanati siku 8. Hali ikazidi kuwa mbaya, nikahamishiwa hospitali teule ya Tumbi. Nifika hospitali teule ya Tumbi, hali ikazidi kuwa ngumu kwa sababu mwili wote ulikuwa umeshaharibika na nikalazwa ndani ya siku 33. Kwa kudra za Mwenyezi Mungu mwili ukaweza kurudi kwenye sehemu yake. Lakini ilipofika mwaka 2013 mwezi wa kwanza, likaanza kunitokea tatizo la macho kuanza kuchoma na kuuma.
Katika kipindi hicho hali ilikuwaje ya macho? Katika kipindi ambacho umekwenda hapa na pale na pale kupata tiba, hali ilikuwaje?
Kipindi hicho chote nilipopata allergy ya vidonge ile, macho hayakuwa na tatizo lolote, bali alikuwa anatoa uchafu kwa wingi. Lakini madaktari waliniambia ile ni sumu ambayo imetapakaa mwili mzima na damu kuchafua. Ile hali itaenda mwisho itakata, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda uchafu ukawa unashindikana kwenda na macho yakazidi kuuma. Nikarudi tena hospitali ya Tumbi. Niliporudi hospitali ya Tumbi kuonana na daktari ambaye amenitibia sumu ile mwilini, alinishauri kwamba naweza kwenda Muhimbili au nikaenda hospitali ya CCBRT, ndo kuna mabingwa wa macho. Na hasa alinisisitiza niende hospitali ya CCBRT, kuna watu wamebobea kutokana na macho, na akanielezea kwamba kutokana na macho yameanza kuathirika kutokana na sumu za vidonge vya malaria, basi naweza kupata ufumbuzi. Kwa hiyo nilianza kujitibia hospitali ya CCBRT
Kwa muda gani labda hapo CCBRT ulipata matibabu?
toka mwaka 2013. Nilitibiwa, lakini ilikuwa macho yale yanarudi kwenye hali ya kawaida na yanarudi tena kwenye tatizo. Nenda mpaka kufika mwaka 2014, daktari wangu wa kwanza ambaye alikuwa nilimkuta Dr. Hassan alinishauri kutokana na niliathirika, basi kama ningekuwa na uwezo ningeenda nje ya nchi, tatizo langu lingeisha mapema. Kwa kuwa uwezo nilikuwa sina,
Ilikuwa mwaka gani?
2014. Nilipomwambia kuwa uwezo sina, aliniambia niwe nahudhuria kliniki CCBRT ili kufanya utaratibu wa kuendelea kunitibu. Na sababu kubwa ya kuniambia hivyo, macho kwa ndani yanaonekana mazima, lakini zile dawa zimesababisha ngozi ya nje isinyae. Sasa kusinyaa kwa ngozi ya nje inasababisha nishindwe kupata uono wa kawaida. Kilichokuwa kinahitajika kwamba nitolewe ngozi ya juu, niwekwe ngozi mpya, niweze kurudi kwenye hali ya kawaida, kwa sababu ile sumu imeniathiri sana kwa nje ya macho.
Umesema vidonge gani ambavyo ulitumia?
Fansidar au Uloda inaitwa.
Francis. Labda kabla ya kutumia vidonge hivyo uliwahi kutumia vidonge vingine kabla ya Fansidar?
Hapana, hata miaka ya nyuma nikiwa baada ya chloroquine kufutwa, nilipokuja Fansidar ndio nilikuwa natumia mara kadri ninapokuwa naugua malaria.
Sasa labda nini kinachoendelea baada ya pilika zote za matibabu?
Sasa nimeendelea kufika tena mwaka 2015 hospitali ya CCBRT kwa mara nyingine tena wameniambia kwamba hapa nitazidi kupoteza muda na tatizo linazidi kuwa kubwa, kwa sababu sasa hivi nimebaki kuona ni mwanga, kumtambua kitu halisi sitambui. Wamenishauri na wameniomba nifanye kila linalowezekana, na wamenipa transfer ya kwenda nje ya nchi. Ina maana matatizo yangu ndani ya Afrika Mashariki hii hayataweza kupata ufumbuzi, lakini wameniambia endapo nitafanikiwa kwenda, mfano wamenitolea nchi ya India, basi nitarudi katika hali yangu ya kawaida, Kwa sababu nitafika kule kuna madokta bingwa kufanyia operation na macho yangu atafanyia operation na nitarudi kwenye hali ya kawaida.
Umesema umekwenda CCBRT, labda hospitali yetu kubwa ya taifa ya Muhimbili, labda umewahi kukutana na madaktari kule?
Na sijawahi kwenda hospitali ya Muhimbili, ila nilikutana na madaktari wa Muhimbili, nao wanaripoti kule CCBRT baadhi yao, na waliniambia kwamba huduma zinazofanyika CCBRT ndizo huduma zinazofanyika Muhimbili. Kwa hiyo kama CCBRT wameniandikia kwenda India, basi sitaweza hata kwenda Muhimbili kupona tatizo hili zaidi ya nje ya nchi.
Mpaka sasa hivi utaratibu wa kwenda India ukoje?
Ndo baada ya kuambiwa hivyo, na mimi kutokana na familia yangu kuwa haina uwezo na mimi mwenyewe sina uwezo, nimejitahidi kadiri ya uwezo wangu ndani ya hiyo miaka mitatu sikuweza kupata ufumbuzi. Ndio nimeamua kuwaomba Watanzania wote wanaoweza kuguswa na swala langu basi waweze kunisaidia, kwa sababu inahitajika milioni 18 ndio swala langu liweze kupata ufumbuzi. Na madaktari wamenihakikishia wakiacha asilimia za Mwenyezi Mungu, kama nitaenda India basi nitarudi kurudi hali ya kawaida kama nilivyokuwa zamani.
Katika harakati hizo za upatikanaji wa kiasi cha fedha, mpaka sasa hivi kiasi gani labda zimepatikana?
Mpaka sasa hivi ndugu zangu wa Mlandizi baadhi, kwa sababu bado sijawakuta wote, zimeshapatikana milioni 8.
Kilichobakia kiasi cha shilingi milioni 10.
Ndio.
Labda juhudi gani ambazo zinafanyika sasa hivi kufanikisha?
Ndio nazidi kuwaomba Watanzania wote wanaoguswa na kupata iko kiwango, kitapopatikana basi niweze kufanya hiyo safari.
Mimi naitwa Sauda Mgoto, mkazi wa Mlandizi. Kwa kweli tatizo la ndugu yangu ni mdogo wangu, badala ya kuzaliwa mimi ndo anazaliwa yeye. Kwa kweli tumehangaika muda mrefu sana. Hapa amelazwa Tumbi muda wa mwezi, matatizo yalikuwa makubwa. Alivyotoka kidogo ilikuwa hali sio mbaya, lakini tatizo la macho ndo kawa linamkabili. Tukaambiwa tuende CCBRT. Kaenda CCBRT muda wa miaka karibu mitatu, na kila siku huwa naenda naye mimi. Kwa hiyo mpaka mwaka huu 2015 wakatushauri kwamba aende India kwa matibabu zaidi, kwa sababu wamesema kwamba macho yake ndani ni mazima. Tatizo linalomuathiri kubwa sana ni kutokana na ngozi yake ya nje imesinyaa kwenye macho. Kwa hiyo atakapoenda huko India, Mwenyezi Mungu anaweza akamfanyia wepesi akarudi kwenye hali yake ya kawaida.
Twende.
Mimi naitwa Baba Waziri Twalibu Osman Matore. Kutokana na kuguswa na hili jambo la Bwana Selemani Mgoto, tumeamua sisi wana kijiji cha Mlandizi tufanye contribution kwa ajili ya kumsaidia kwenda safari yake ya India.
Labda unavyoona juhudi hizi zinaweza zikazaa matunda au kitu gani naomba kifanyike cha ziada?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu juhudi hizi zitafanikiwa, ila naomba ndugu wa Tanzania tumsaidie mtu ili apate hiyo safari ya kwenda India. Watanzania, mimi nachoomba ndugu zanguni tumsaidie huyu Bwana Selemani Mgoto, Mheshimiwa Rais, kama unavyosikia clips hii, tunaomba msaada wako, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri wote tunaomba msaada wenu, na mkuu wa mkoa na mheshimiwa mbunge wetu Bwana Amud bin Jumaa.
Nasema uko wapi?